Kwa ufupi napenda kutoa ushuhuda pia wa Rose Doris. Huyu ni binti yangu. Toka ameanza shule hakuwa na changamoto yoyote mpaka anamaliza form 4 hakuwa na changamoto zaidi ya macho ambayo tulikuwa tunapata tiba hapa na pale, lakini mara ya mwisho Mount Meru nikamwambia basi asiendelee tena kutumia dawa nyingine yoyote, sasa wanapata dawa ya kuosha macho tu. Zaidi hapo ukiendelea kumpa dawa za aina mbalimbali unaweza kumharibu tena hayo macho. Hivyo tukasitisha huduma za kumtafutia macho na miwani pia, mwenyewe akawa hapendi miwani. Changamoto baada ya kuingia form 5, hapo tukutana na changamoto ambayo inahitaji watu tusimame katika imani.
Amen.
Kwa ile muhula wa kwanza tu alitakiwa arudishwe awe chini ya uangalizi wa wazazi. Rose aligundulika na maradhi matatu ya ghafla ambayo hatukuwahi kuyasikia. Alikuwa na asthma, alikuwa na moyo mkubwa, alikuwa na vidonda, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Toka tumekaa naye kuanzia darasa la kwanza mpaka na kidato cha nne hatupata kuona maradhi kana hiyo. Hivyo nategemea shetani alijiinua kwa kupitia hayo maradhi, lakini kwa mkono wa Bwana na kwa madhabahu haya hapa,
Hallelujah.
alipata uhakika wa tiba.
Amen.
Maana na mimi niko mbali, mama mtu anahangaika, mara Doris leo hivi, mara Doris leo hajaamka, nini na nini. Tumeenda kanisani, tunakesha kanisani, na mimi niliwapa huru katika madhabahu yoyote ya kweli, nendeni
Amen. Hallelujah.
mpaka yale maradhi yalitoweka bila kwenda kwa daktari yoyote.
Yeah. Amen.
Ni daktari peke yake wa Mungu ndiye alikuwa alotibu.
Amen.
Na ushuhuda mwingine Elisha.
Amen.
Elisha alikutana na changamoto ya jina lake wakati yuko chuo, jina lake halikutoka. Kwenda kwenye matokeo ya ubaoni hakuna jina lake. Ina maana mtoto anatakiwa arudie mwaka. Lakini dadake akapigia mtumishi simu haraka sana.
Amen.
Mtumishi akamwambia jina lake litakuwepo.
Hallelujah.
Ajabu, katika ahadi hiyo usiku jina lake lilibandikwa usiku.
Hallelujah. Hebu pigie Bwana makofi maana ni matendo makuu ya Yesu Kristo. Hallelujah.
Akakuta wenzio akampigia simu, wakati na yeye yuko hapa nyumbani, lako limetoka.
Samahani kidogo mzee. Samahani babangu. Walibandika saa ngapi? Kila mtu aulize jina, muulize, mwambie jina lako, mwambie ni ofisi gani iko. Makofi kwa Yesu Kristo. Endelea babangu.
Shetani alikuwepo akajitahidi kujiinua, lakini kutokana na madhabahu hii na kwa nguvu za utumishi wa mchungaji Minja, shetani akapata kushindwa.
Amen. Amen.
Hivyo nina mengi ya kuzungumza, lakini naomba niishie hapo.
Hallelujah. Makofi kwa baba yetu pale, my friend no.
Na pia tumesindikizwa na jirani yetu, ni family friend, Mama George, maana ni marafiki sisi.
Amen. Amen. Hallelujah. Basi patie mwingine pale nyuma kidogo. Yes.